Naitwa Salmini Lucha. Nilikuwa ndani huko katika shughuli ya uokoaji kutokana na janga lililotukuta la ghorofa kuanguka katika mazingira ya sintofahamu. Kiukweli bado watu wako ndani na tumejitahidi sana, baadhi ya watu tumewatoa wakiwa salama na wengine wakiwa tayari Mungu ameshawachukua, na bado shughuli ya uokoaji unaendelea. Hivyo tumetupasa tupishe shughuli ya askari kama walivyotuhitaji, tumetoka na kuacha shughuli zingine za uokoaji zinaendelea. Tukio kwa tukio jinsi lilivyotokea, yani gorofa lilianguka tu ghafla, sawa, lilianguka ghafla na kuna leakage ambayo ilionekana kule chini nyuma kule underground, kuna sehemu ambayo ilikuwa imechimbwa na ilikuwa imesababisha gorofa kuweza kuanguka. Kwa hiyo ilikuwa imeanguka ghafla tu katika hali ya sintofahamu, watu walikuwa katika movement za harakati zao za kila siku. Na ndio maana imetokea watu underground bado wako wengi. Mwanzo ilikuwa inatuia ugumu katika swala la uokoaji kutokana na uhafifu wa vifaa. Kisha mwanzo jambo lilikuwa gumu mwanzoni, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda tuliendelea kupata vifaa zaidi na shughuli ya uokoaji ilikuwa inaendelea vizuri. Hatua tuliofikia sio mbaya sana, japokuwa bado yani hatujafikia asilimia 50, bado yupo katika asilimia 40 au 42, kwa sababu idadi ya watu bado iko kubwa. Kuna watu underground kule wanapiga simu, bado watu wako chini na wengine wako hapo katikati floor ya kwanza wanaendelea kusaidiwa.